Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Rais John Magufuli amefanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, lakini hayakuwa mazuri kwa Daktari Mwigulu Nchemba ambaye cheo chake cha uwaziri wa mambo ya ndani ya nchi amepewa mtu mwingine. Katika mabadiliko ya Juni 11, 2016, Mwigulu alitoka Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, ingawa mabadiliko madogo ya March 2017 na yale makubwa ya Oktoba 2017 hakuguswa kabisa, lakini yaliyofanyika jana yalimrudisha viti vya nyuma vya ubunge akiwa kiongozi wa pili wa zamani wa CCM kuachwa baada ya Nape Nnauye aliyeenguliwa March 2017. Sasa wanasiasa na wenyewe wamekuwa wakiingilia hili na kuzungumza mambo kadha wa kadha. Moja kati ya watu ambao wamezungumza, wanasiasa maarufu Tanzania, ni Zitto Zuberi Kabwe. Ameenda kwenye Twitter yake na kumjibu mtu mmoja anaitwa Allen Mushi ambaye aliandika, Mheshimiwa PM, hapa unazingua. Wewe na wengine mlikuwa mstari wa mbele wakati wa Lissu, Ben Saanane na visa vya watu wasiojulikana. Leo the same person anatolewa and you are not pleading. Ushaelewa eh? Sasa Nape alimjibu huyu Allen na kumwambia kwamba Allen, mimi najua kuwa Mwigulu hahusiki na watu waliopotezwa. Najua Mwigulu aliagiza uchunguzi wa matukio kadhaa ya utekaji na hata mauaji na alikwama kwa sababu chombo kinachofanya hayo hakikuwa kwake. Mimi kama kiongozi naona mbali, najua kuondolewa Mwigulu hakuhusiani na hayo. Shanaelewa. Hizo ndo Twitter za viongozi mbalimbali za wanasiasa zikiendelea kushamiri katika mitandao hiyo ya kijamii. Niachie maoni yako kuhusiana na hili la Mwigulu Nchemba, Nape Nnauye na maoni yake na yale ambayo aliwahi kuyasema nyuma na mengineyo mengi. Alafu hakikisha pia una like na kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.